Morning to you, Big City Breakfast on 92.5 Mjini FM. Kwetu ni kwako. Assalamu alaikum. It's your number one morning show experience. Tuna mambo mengi sana, muda ni mfupi kwa mbali. Tuko hapa hadi saa 3, lakini tuko na wageni pia. Mimi hapa naitwa Evans Bukuku, I'm with Barbara Hassan, lakini pia tunao wajasiriamali na ni content creators pia, lakini ni wataalam, kila mmoja kivyake vyake. Mmoja kaja kabisa anadili masuala madikodiko, kaja kabisa na madiko kama vile evidence. Hot pot, kuna kahawa hapa, kuna nini. Tukasema hatukatai, hatukatai. Asubuhi na mapema hivi. Anaitwa Mona Lisa. Hi Mona Lisa, how are you?
Hi guys. Perfect.
Sauti chake kile kile
Uko in character kila siku?
Ah, all day.
muda wote.
Wazungu wana msemo wao, if you stay ready, you don't have to get ready.
Okay, if you stay ready.
You don't have to get ready.
Yani ukiwa na utayari muda wowote, huna haja kujiandaa tena, kwa tayari.
Ah, wewe uko tayari kila wakati, ukiambiwa twende unasonga.
Ase, jeshi ya mtu mbili sasa. Na umekuja na mwenzako kabisa.
Kwa kweli.
Tunaye pia Dr. Toyota, Chief, mambo?
Poa, niaje?
Mzima kabisa.
Aisee, niko poa kabisa.
Mwenzako unajua anadili na masuala ya chakula, mkaja na hii hapa. Wewe Dr. Toyota umekuja na gari?
Mimi nimekuja na toolbox chini bro.
Ungepandisha nalo.
Pamoja na gari.
Ase, nashukuru sana jamani. Leo bwana, kwenye vitu vya ndani ni vile vitu ambavyo kwa hali ya kawaida ni vigumu kuvizungumzia wazi wazi. Sisi kupitia Big City Breakfast tunafanya hivyo. Wiki hii kwetu ni wiki ya uwekezaji na biashara, na nyinyi hapa ni wafanyabiashara, ni wajasiriamali. Lakini ili kupata mali hiyo lazima kuna ile kwamba utafanya kazi na mwenzi wako au la. Both of you have interesting stories. Moja za Mona Lisa, I know for a fact kwamba wewe na mume wako yani mmekuwa Bennett sana kwenye, si ndio?
Hiyo ni kama pacha wangu ya.
Asante, unaona sasa hicho? Na wakati hamna kitu bado.
Yes.
Au sio? Dr. Toyota, nakumbuka wewe you have an interesting story pia. Kwamba wakati unafanya maamuzi ukasema huyu mwenzangu ananielewa kweli? Mwenzako akasema wewe unataka kufanya nini? Umechanganyikiwa nini? Tunakupeleka tukuombee. Maana maamuzi ambayo unataka kuchukua wewe tu uache kazi. Uache kazi, who are you? Wewe nani?
Yeah, kweli kabisa ilikuwa shida, changamoto.
Naomba nieleze jinsi ilivyokuwa na ile historia fupi tu kidogo ili tupate uchache, alafu tupige clip kidogo tusikie maoni ya wasikilizaji.
Yeah, kweli mimi mwenyewe nilikuwa nimeajiriwa muda mrefu kidogo kwenye taasisi za fedha nikimaanisha bank, lakini baadaye nikatoka nikaingia kwenye automotive industry, kwenye magari. So yeah, kwenye ajira.
Ajira.
Nimekaa kwenye ajira muda mrefu kidogo.
Ajira nzuri ya wastani. Yaani kwa mapato kidogo ilikuwa ni
Sasa unajua no, ilikuwa ya changamoto kidogo. Yaani kile ambacho unajua kuna ule mshahara ufiki koma mbili, koma moja, alafu yani uko chini, uko line ya mwisho mwisho kabisa.
Pasi ndefu.
Pasi ndefu. So unakuta mshahara ukutani nini. Kwa hiyo unajua kila mtu ana mawazo yake na mipango yake ya baadaye. Kwa hiyo nikaona kabisa ni kama initoshi. So nikatoka kwenye ajira, nikastaafu nikiwa na miaka kama 33, 34 hivi.
Ukastaafu. Nimependa hiyo neno.
Nikastaafu kwa hiari.
Umestaafu au ulistaafishwa?
Miaka 30 na unastaafu.
Nilistaafu kwa hiari. So yes, kuingia kwenye biashara, yeye mwenzangu bado alikuwa amebaki kwenye ajira.
Ulistaafu. Hapo ni wakati huu ni mke wako tayari?
So yes, ni mke wangu. Lakini sasa kuingia ilikuwa nimeshatoka, nimeanza, lakini kule nilikokuwa nafanya nao kazi bado nilikuwa nao niko vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanazidi kunipa ofa kwamba bana, kwa nini usirudi tukaendelea kufanya kazi afu yes, wana double, wakaongeza kama mara tatu.
Wanapandisha dao.
Mimi nikasema no, nataka kusimamia ambacho nakiamini. Inawezekana sasa hivi ukawa unanipa hiki, let's say labda 300,000, lakini in 2 years to come au 1 year, nikifanya kazi vizuri naweza nikaidouble ile hata mara 10. So nilikuwa na msimamo huo kwa sababu tayari na hapo unajua ukiwa na mawazo kama hayo, na nilikuwa sitaki tena kuendelea kuajiriwa.
Ulijiamini kwenye biashara.
Yaani kwanza kazi nilikuwa nimeshaikinai yani. Fika mwisho kabisa. So kweli akawa ananipa ofa, mimi nikakataa. So nikienda kwa mwenza wangu namwambia sasa kwamba bana, kuna mzigo huu hapa, nimeletewa huu hapa na double cabin iko nje hapo, natakiwa niingie mtaani nikafanya sales.
Unamwambia ndio.
Sasa sawa, umeanza Dr. Toyota, kwa nini usipige kote kote, yani ukamchukulia huku na huku? Nikasema no, nitakuwa namuibia mwajiri muda, mawazo, nini. Yani nitoke kwa mwajiri jioni ndo aanze kuchukua content za kwenye duka langu la kwenye nini.
Mshiko mawili ndio.
Kiukweli ya moja umponyoka. Kwa hiyo nikasema no, ngoja nipambane na hicho. Unajua sio yeye tu, marafiki, ndugu, mama, nani.
Walisemaje?
Yaani kiukweli kwa hawanielewi. Yaani kwa sababu kama mshahara uko na labda unalipwa 500,000. Alafu sasa hivi sisi tunataka tukupe 2,500,000, lakini unachomoa while biashara yenyewe bado haijasimama vizuri. Kwa nini usichukue kote?
Niambie ukweli. Alienda kwa ajili ya nani kuombea?
Sijui kwa hiyo sijui, lakini
Inawezekana mume wangu kuna roho
Kimya kimya.
yeah.
imemshika hapa, yani anaona hela hizi hapa lakini hataki.
Yes, tena sio hela tu, yani unapewa na usafiri na nini by that time.
Benefits za kutosha.
Yes, benefits za kutosha yani. Nikasema no, na kweli mtaa ni mgumu na biashara ni ngumu, especially ukiwa unaanza. Yani kwa sababu hauna miadi na wateja, hauna appointment, haujui watakuja hawatakuja. Wale ukiwa kazini hivyo vitu vyote huko entitled na hizo life na mean insurance, health insurance, gari nini, kila
Na mshahara unajua lazima
Una
kitu,
utaingia.
garantii ya mapato.
mafuta, una guarantee yani. Lakini ukija mtaani ni pagumu. Na kweli hakuna rangi sikuacha kuiona. Maana nakumbuka au nirudi hivi nini?
Kwa muda gani? Hiyo mwaka.
Au ile kama mwaka hivi, unajua biashara sasa ndo inaanza.
Na mwenzako
Biashara ni kama mtoto yani, anazaliwa anatakiwa aanze kutambaa, afanyaje hivi na hivi.
ndio ulelee.
So inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. So nikasema sawa, lakini sasa mwenzangu baadaye akaanza kuelewa taratibu taratibu, kwa sababu mwaka wa pili ile unaona kabisa amtetereki sasa pale. Kama kodi ikija unalipa on time, kama unakaa kiwanja unaanza kujenga kakibanda kako, yeye mwenyewe anakwama, wewe ndo unamsupport. Yani wiki mbili si mwajiriwa, ukuta wiki mbili tu tayari yuko nauli nini zile mambo ya saluni, vikoba, unamshika mkono.
Unamshika mkono.
So kiukweli kaanza kubadilika pale sasa, kaanza kuamini kama ile process inaweza, unajua greatness is a process.
Fast forward, leo hii mtazamo wake ukoje
Leo hii sio tu kimtazamo, kule tayari hata kule mimi nilibidi nimtoe kwa sababu majukumu yalizidi kuwa mengi kwenye biashara.
kwenye ajira yake yeye?
No, kwangu mimi ikabidi na yeye nimstaafishe.
Alimstaafisha mkewe.
Unajua yeye alikuwa ni benka. Nilimstaafisha akiwa na miaka 9 kazini benka, tena senior level. Nikamwambia bana, njoo dukani, mimi nakuhitaji kuliko hao. Nikampanga, lakini haikuwa rahisi kwa sababu naye ni benka, familia yake anamtegemea. Unajua benka, ukiwa benka status kidogo inakuwa nzuri sana mtaani, ndugu, familia.
Ndio sifa limezoeleka. Huyu anafanya nini?
Kumbuka.
Huyu banka, huyu anafanya nini? Huyu ana mambo yake ya magari magari.
Yeah.
Anauza spare huyu.
Afu imagine mwanamama afu mlete garage au kauze spare, umemtoa bank. Na mimi nilimwambia kabisa mshahara ambao unaolipwa huko inawezekana mimi nisikulipe, lakini na vision na mipango, na hii ni biashara ambayo baadaye sisi wenyewe itatutoa, na lazima ujue kwamba kesho na kesho kutwa hata nisipokuwepo hichi kitu kinatakiwa kiendelee. So nikawa namjaza kisaikolojia, anasema hebu nipe muda miezi 3. Akienda akikutana na mabosi zake nao anakuambia wewe umechanganyikiwa nini? Yaani biashara ndio imeanza na miaka miwili, unaona wenzako wanarudi hapa. Wanaenda wamekwama, wamefanya huko, wanarudi. Na kweli akiangalia watu wanarudi. Warudi tena kwenye ajira, kwenye nini. So kidogo yeah.
Bosi analinda maslahi yake.
Bosi naye
Sasa
Lakini pia streets ngumu.
anakuwa anamhitaji.
Streets ngumu.
kweli kabisa. Sasa huyu ni Dr. Toyota sasa, mjasiriamali ambaye yeye pamoja na ugumu wote aliweza kustaafu kazi yake yeye na kuingia kwenye kazi ambayo bado kwa haijasimama vizuri, lakini akasema naiamini na maono, naomba mke wangu niamini, na mke wangu shingo upande akakubali, akakubali, na baadaye mambo kaanza mazuri kidogo mpaka yeye kamstaafisha mwenzie.
Yeah.
Sasa Mona Lisa naye na story yake. Muda sio mrefu of course tutakuja kuongea nawe Mona Lisa. In the meantime tuongee na wale ambao wanasikiliza kipindi na wao wana maoni gani kwamba unaweza kufanya biashara na mwenzi wako.
Mpenzi. Mpenzi kufanya naye biashara, ujue kuna muda mwingine unaweza kufanya naye biashara kwa sababu ya kumfurahisha. Nataka tufanye biashara. Kwa hiyo unataka ufanye naye biashara ili umfurahishe. Tunajua kabisa haya majanga muda wote. Unajua wapenzi sasa hivi hawaeleweki. Ila yeye anang'ang'ania tufanye biashara fulani, huwezi ukampinga. Unaweza ukamwambia sawa, ila wewe unataka unafanya tu ili mradi liende umfurahishe. Lakini wapenzi wengi sasa hivi ukisema ufanye nao biashara, mmefanya biashara ikawa kubwa, sasa umeona kabisa hapa na bahati naye hapa. Unaona kabisa hapa sasa damu zimeendana, biashara inaenda imenyooka. Alafu akaja akaingia kituko kirusi tu kidogo, yeye akawa na tamaa. Unajua na wanawake wanapenda, anaweza akatoka pita hapa Esamboi kushinda wewe, akamteka demu kazamia tena, yuko tayari kumpa chochote kwa sababu anajua hela tayari zipo. Wewe ukija kujua tayari ni msala ule. Yaani sisi tumeanza kuwaso wote, tumehangaika, lakini leo hii ana mtu mwingine, yani mpaka anampa, tunajua wapepe watakwambia anampa vitu vingine. Kwa hiyo utakuwa na hasira.
Mtakata ile biashara, biashara itakufa pale. Ndio maumivu yapo yanakuaga hapo katika mpenzi wako ukifungua naye biashara, au wewe hapo ukabadilika naye yule kaja kukujua huku akaanza kuongea maneno kibaya. Yaani tumeanza wote kuhangaika mbani kuanzia shilingi ngapi mpaka sasa hivi tuna hela, unataka unachukua kuona vitu basi, kama mimi sitaki si na nini, mnagawana. Kwa hiyo katika nani wako mpenzi wako kufanya naye biashara kuna faida na hasara. Ukifanya naye biashara mke wako yani unafanya naye biashara kama umezaa naye na unaishi naye nyumbani, umeona ile pale nayo inakuwa na faida yake na hasara yake. Unaweza nikafanya kazi na mke wangu, mke wangu pia ana akili nyingi kushinda hata mimi. Biashara ikaenda tukatoboa zaidi zaidi zaidi, lakini baadaye akiona mambo makubwa sana, tunapata vitu vingi, mali nini, anaweza akabadilika muda wote, na mshajenga nyumba. Ndio maana unasikia nyumba ya watoto wote mmeachia watoto wakae, lakini faida kwake yeye, kwa sababu yeye ndo anakaa na watoto. Wewe unaweza ukatoka, mwenzako anakaa na watoto. Kwa hiyo naye mke kufanya naye biashara kabisa moja hii hapa ni kazi kubwa. Yaani wewe ufunguege biashara yako sehemu uende ukamweke akafanye kazi, lakini mnakaa mnafanya hivi na hivi na hivi. Kufanya kazi biashara moja na mke wako au na mpenzi wako ni mtihani. Yaani hiyo ni mtihani. Yaani sehemu mnaweza mkakaa hata kama kwenda kufanya kazi sehemu ofisi moja na mke wako, hiyo nao ni mtihani, sio mpaka biashara, mpaka kufanya kazi na mpenzi wako ofisi moja pia huo ni mtihani. Yaani hiyo kidogo inakuwaga ni ngumu sana, mbona kutoboa. Lakini kama wewe umesha kufungua pale tayari, umeshakutanguliza tayari, kama una duka yako kubwa la spare kibao na magari au nini au nini, umeona yeye akaja ukamweka pale, anakuwa na heshima, anakuwa na nidhamu. Lakini mmeanza wote 15,000 hii hapa tufanye biashara ya karanga ikue ikue ikue, atavimba sana. Hata kama mke wako lazima atafanya vituko, atafanya makusudi, kwa sababu yeye akikuona kwamba umesimama sehemu na mwanamke au umenunua gari unatembelea, yeye anawaza hili gari tumetafuta wote, tumenunua wote, lakini nahisi tu mume wangu atawapandisha vichenchede. Hatawaza hivyo. Hata ni wewe mmehaso wote na mke wako, mmemnunulia gari au mmenunua gari, anatembea na sasa, Maesa boy lazima atakula tu mkenye ile gari. Kwa hiyo kufanya biashara na mke wako au na mpenzi wako kuna kuwaga na faida na hasara.
Huyu kama vile anaongea kwa experience.
Iko emotional.
Nashukuru sana kwa mchango wako, endelea kuchangia. Namba yetu 0742 111 777. Inakaribia saa 1, lakini kabla hapa tusikie kidogo tu kwa mafupi kwamba Mona Lisa uko na sisi hapa.
Ndio.
Kwa dakika 3.
Yeah, najua unajua kuongea pia. Au sio? Jinsi nyinyi mlivyoanza na ulivyosaidiana na mwenzi wako pasi mume wako ili kusimamisha biashara wakati ni mgumu sana.
Kwa kweli. Sisi kidogo kastori ketu karefu. Kastori ketu karefu kidogo. Tulikutanaga kwanza kwenye mitandao ya jamii. Nilimtafuta DM, wanasemaga kuzama sijui DM, nikatumbukiaga huko DM. Kaka, nina kazi unaiweza? Akaniambia kazi naiweza. Tukakutana, nilikuwa na idea yangu ya kufanya kazi na washikaji. Wazungu wana kitu kinaitwa coup, sijui coup. Washikaji wote wakanichenjia. Basi mwisho wa siku wamekaa kikao na Mchuchu alikuwa pale, akasikia, akaja kuniambia oh, wasaliti wote, Iskarioti wamejaa. Basi ikabidi idea hiyo ikafa. Mimi kipindi hicho pia nilikuwa na frustration za kazi, nimeshachoka kuajiriwa, nimesema mimi sitaki, kwa sababu hata kipindi namtafuta Godfrey nilikuwa nataka kufanya hiyo program niache ajira. Basi washikaji walivyonitema na mimi nikapata frustration za kazi, kijana alikuwa ameshaanza kuni like like huku, nikaacha, nika quit. Nika quit, alikuwa tayari ana kampuni Godfrey, mimi nikafanya kama nimeachia huku nikarukia pale. Basi nikaingia kwenye kampuni yake tukaanza kufanya kazi. Kipindi hicho yeye tunafanya mambo ya creative. Yeye ndo anafanya website, mimi ndo naenda kupitch, mimi naenda unajua mdomo. Kwa mimi ndo naongea na wateja, namletea kazi yeye anafanya. Tukafanya fanya hivyo. Baada ya muda again frustration ikaja. So unajua ile ya website kuna kipindi zilikuwa common, kila mtu alienda chuo akasoma IT. Kila mtu anatengeneza website upate hela ya maana. Basi mimi ni mzuri kwenye kupika. Sisi tu hatutokagi sana nyumbani. Sisi starehe yetu ni kupika, tuandae vinywaji, watu waje nyumbani tule tunywe. Nikamwambia Godfrey, mbona watu wakijaga hapa nyumbani wakila wanafurahia mpaka wanataka kubeba, we get great reviews. Kwa nini nisiwafundishe watu kupika? Kwa sababu niliingiaga pia YouTube nikaona hamna mtu anafanya content ambayo inakita tu wa Tanzania, hamna mtu anaongea Kiswahili kwa ajili ya Watanzania. Waliokuwepo wengi walikuwa wako diaspora na wengi walikuwa ni Waarabu.
Okay.
Nikaona basi kuna upenyo, kwa nini mimi nisiingie hapo? Basi lakini mimi pia niliangalia kwenye ile passion point kwamba nifanye kitu nifundishe watu wapende, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika vyakula vingi sijui ni unanili ushua ushua ushua. Godfrey akaniuliza, sawa, mimi nikikushoot hiyo pesa utapata wapi? Au kuweka hiyo content mtandaoni, how do we make money? Kwa Kwa namshukuru hapo kwa sababu yeye mwenzangu aliwaza pesa, mimi niwaza tu passion, kushoot kushoot kushoot. Nikamwambia mimi naonaga watu wanafanyaga hii, unakuta ni wanaitaga, walikuwa hawaitwi influencers kipindi hicho bado. Nikamwambia naonaga watu wanafanyaga matangazo, wanashika biashara nili products za watu huko, I'm sure wanalipwa kina Kim Kardashian. Basi ndo tukaanzia hapo, lakini kuanzia tumeanza kushoot tulianza 2019, lakini tumeanza kupata hela I think ilikuwa 2021 2022 ndo tumeanza kupata hela. Kwa hiyo kwa miaka mitatu ya kwanza tulikuwa tunafanya kazi, tunaingiza tu ile biashara yetu ya website ndio ilikuwa inajenga Diko. And then Diko sasa eventually imekuwa ina support ile biashara nyingine na kuweza kuzaa biashara nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulianzia hapo. Ilikuwa ni safari ya matumaini. Watu wengi mwanzoni walitukataa mpaka tumeanza kupata pesa. And then it happens, unapitia kipindi kigumu pakame. Lakini akisha kuamini mtu mmoja, then milango inafunguka. Lakini kwa kweli ilichukua muda mrefu sana sana, miaka kama mitatu, kila siku mnapika hichi, mnafanya hichi. Jamani tunaomba kazi tukutangazie, tupe hata 50,000, mtu hataki. And then eventually Mungu ni mwema.
Sasa hivi wanakutafuta wenyewe.
Yes.
Wale washikaji walienda wapi? Wale kukusaliti.
Walinikimbia lakini wamerudi wote, lakini sasa tunajua umeshawajua sio marafiki tena. But Mungu ni mwema, sasa hivi mtu anakupigia simu kutoka South Africa, nimeona content yako hivi na hivi, tufanye kazi pamoja.
Safi.
Yes, kwa hiyo Mungu ni mwema, tumeweza kukua in that sense.
Bado tupo nao, si mpaka saa 3.
Bado tunao ni safari.
Sawa.
Tunao ni safari hadi saa 3. Sisi tumekaa, Barbara na mimi hapa tumeamua kukaa upande, kila upande wa
Kila mmoja kona yake. From the red corner.
yeye red corner wa blue corner. Mimi nimesema hivi, bwana, unaweza ukakaa na mwenzi wako vizuri mkafanya biashara bila shida yoyote. Alright?
Mimi nimesema no.
Huyo anasema no, wewe unasemaje wewe msikilizaji?